Na maisha Rutabo Seminari yalikuwaje huko? Sasa unatoka huku umeishi uraiani, unaingia seminarini katika malezi tofauti kidogo.
Ni malezi tofauti sana. Na bahati nzuri kulikuwa na vijana ambao walikuwa wametutangulia, ambao pia walikuwa seminarini, wengine walikuwa darasa la 6, wengine la 7, wengine la 8. Sasa hawa walikuwa ni wasaidizi wetu sana. Wanatusaidia kutuelekeza, kutuongoza, na kwa hiyo hatukupata shida kubwa sana tulipoingia seminarini, ingawa kwa kweli maisha yalikuwa ni changamoto. Lazima ni pilika pilika kusudi uweze kuzoea. Uweze kuzoea na lakini baada ya muda mfupi basi tuliweza kuzoea na sisi tukafanya kama wengine wanavyofanya. Basi masomo tu ndiyo yalikuwa ni changamoto, maana, lakini tulikuwa na walimu wazuri na hasa waliotukazania kwanza kujua Kiingereza kama msingi wa masomo mengine yote. Basi na walituweka hivi kiasi kwamba miezi 6 ya kwanza ile basi mnajifunza kabisa kabisa misingi yote ya Kiingereza na karibu mnaanza kujua kuongea Kiingereza, kwa sababu mnaporudi kutoka likizo temu ya pili, basi hakuna kuongea tena viruga au Kiswahili, ni Kiingereza tu. Kiswahili mnakiongea siku ya Jumatano na Jumamosi basi.
Kwa hizo siku zilikuwa ni za kuongea Kiswahili, Kiingereza.
Siku nyingine zote ni za kuongea Kiingereza. Basi.
Sasa maisha ya seminari ni raha sana, kumbe muda mwingine ukiyaishi yanakuwa mazuri.
Kwa upande fulani ilikuwa ni raha, ingawa sasa unapokuwa unajifunza lugha hizi basi hujajiamini sawasawa na nini, lakini walikuwa wanaweka na viadhabu, viadhabu ambavyo si viadhabu vya kutisha sana, basi lakini wanaweka kitu kama kofia nyekundu.
Ndio.
Sasa mwenzako akikuta labda umejisahau unaongea Kiswahili, anakuvika kofia.
Kiswahili.
Basi sasa hilo baada ya wiki na ndio mtakuja kuna waliovikwa vikofia hivyo, basi mnajitokeza mbele nani, wangeweza kuwapa onyo na nini basi. Lakini kwanza kile kuvaa kikofia kile unakivaa muda wote, na wanajua kile kikofia chekundu ni kama alama ya shetani, na kwa hiyo ukikivaa basi kila mmoja anakunyoshea vidole. Ndio
Kisha kukuta kikofia. Kisha kutana nacho.
nafikiri inawezekana nilikivaa labda mara moja au mara mbili basi.
Oh, I see.
Basi. Sasa hiyo unakwenda Rubya Seminary ili kuanza darasa la form 1 mpaka form 4 basi. Na hiyo ilianza mwaka 1968 basi mpaka mwaka
Ndio. 72 na 1.
71 hapo, basi
Ndo ukamaliza pale kidato cha 4.
kumaliza kidato cha 4.
Ndio.
Basi maisha ya seminari ya Rubya ilikuwa ni mwendelezo kimsingi. Masomo karibu unaendeleza yale yale ambayo kule ulikuwa umeanza, basi isipokuwa lugha ya Kilatini. Sasa hapo ndio ilikuwa ngumu kidogo. Kilatini tulianza kujifunza Rutabo Seminari kuanzia darasa la 7. La 7 na la 8 unajifunza Kilatini, lakini ni Kilatini cha mwanzo. Sasa Rubya Kilatini kilikuwa kigumu kidogo, kwa sababu pale unaanza kutafsiri vitabu alafu na vitabu vingine vya mashairi. Sasa hapo ilikuwa kidogo ngumu. Hiyo ndio ilikuwa changamoto, lakini kwa neema za Mungu tulipita vizuri karibu masomo yote, basi tulikuwa tunayamudu vizuri kabisa.
Changamoto. Okay. Maisha ya seminari, hasa seminari ndogo, Huwa yana changamoto zake, kwa vile ambavyo nasikia huwa kuna sheria ambazo kidogo zinawalinda wale wa seminari. Kwa upande wako pengine unaweza ukakumbuka baadhi ya matukio kidogo ambayo unayakumbuka kidogo, ambayo unahisi haya matukio kikweli nikiyakumbuka wakati seminari ndogo huwa yanafurahisha kama yalitokea hivi. Hebu tukumbushe kidogo ambayo unayakumbuka.
Ni kweli sheria za seminari ni nyingi, lakini muhimu hapa ni kwamba unazijua sheria na unazifuata. Sisi wengi tulikuwa wafuasi wa sheria kwa kweli.
Oh.
Wachache ambao kutoroka toroka, kwenda ndio maanake mtu anatafuta uhuru wa ziada, basi anataka aende.
Ndio, kupo sana huko.
Kulikuwa na vitongoji tongoji, aende akanunue vitu huko kwenye vitongoji, basi sasa hao ndio ni kweli wakibambwa tu, basi wengine wanafukuzwa.
Katafute pombe kidogo.
Lakini kimsingi ilikuwa ni kufuata sheria. Ukifuata sheria maisha yanakuwa ni rahisi kabisa kabisa, na kwa sababu ya mazoea basi unajikuta huna changamoto yoyote. Kwa sababu ratiba, ukifuata ratiba, kengele imelia unakwenda kwenye zoezi fulani, kengele imelia unaingia, basi yani maisha yanakuwa rahisi kabisa kabisa.
Kanisani.
Na maisha yalikuwa rahisi vile kwa kweli, hatukupata changamoto kubwa sana.
Oho.
Na ndio sababu tumepenya tukaweza kufika juu.
Ukaweza kufika.